Well, mambo ni vipi? Karibu kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yako. Of course, habari ambayo niko nayo hapa ni kuhusiana na Malkia Angel. Anyway, we mwenyewe unafahamu kwamba Angel siku ya jana alitambulishwa rasmi ama alisaini mkataba rasmi kujoin kwenye lebo ya Konde Music ama Konde Gang, akiwa ni mwanamke pekee. Unafahamu pale kuna Harmonize, kuna Chidi, kuna Ibra na vitu vingine kama hivyo. Ina maana yeye ndiye mwanamke pekee. Of course ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na imekuwa ni siku ya furaha sana sana kwa Angel kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anakitamani muda mrefu na hatimaye basi miongoni mwa malengo yake ama miongoni mwa ndoto zake zimetimia. Ndo kwanza ameanza safari, lakini amepiga hatua mpaka kusainiwa kwenye lebo hiyo. Basi jua kwamba kuna achievement nyingi anakuja kuzipata baadaye. And of course Harmonize alimpromise kwamba atamsaidia katika hali zote ili kuhakikisha kipaji chake kinafika mbali, lakini pia mwenyewe anafika kule ambapo anakutaka. Kwa hiyo Harmonize ameitekeleza ahadi yake baada ya kumsainisha. Ndio unafahamu kabla ya kumsaini, kabla ya kumsaini rasmi Angel, tayari alishafanya naye ule wimbo wa All Night, alishafanya naye collab na mambo mengine kama hayo. Sasa bana, mitazamo ya watu imekuwa ni mingi sana, na we mwenyewe unafahamu kwamba ilikitokea jambo na waambia Waswahili wape tu picha caption wanayo, kwa maana ya kwamba ni watu ambao wanaangalia kitu alafu mitazamo inakuwa tofauti. Kuna yes and no, kuna kukubali ama kukataa. Sasa unafahamu kulikuwa na press conference ambayo ilifanyika pale Hyatt na walihudhuria wengi sana, kuna wasanii wengi walikuwepo pale, Barnaba, Ben Paul na vitu vingine kama hivyo. Kwenye party nazungumzia ndo walikuwepo hao wasanii, lakini pale kwenye press conference walikuwa ni timu nzima ya Konde na waandishi wa habari kule, na baadaye usiku aliandaliwa big party ambapo ndo walihudhuria hao kina Barnaba, kina Ben Paul na wasanii wengine, na vitu vilikuwa vikubwa sana. Watu walifurahi, walikunywa, walikula, walienjoy sana. Sasa usiku ule ndo ulileta maneno mengi kutokana na performance ama live performance ya Angel. For the first time ana perform kwa watu wakubwa. Unajua bana, lazima mtu upate kidogo, yani kama kamshtuko fulani, lazima roho idunde, kwa sababu ukiangalia ni kitu kwa mara ya kwanza unakifanya, hata kama ulishawahi kukifanya sio kwa ukubwa huo. Kwa hiyo kutokana na ile performance ya Anjella ndio imesababisha kila mmoja aseme lake, wengine wamemkatisha tamaa sana, lakini kubwa kuliko ambalo watu wamefanya ambacho Angel amesababisha watu waongee zaidi ni kuhusiana na ile ngoma ya Zuchu ya Sukari alivyoiperform pale. Unajua bana, miongoni mwa ngoma alizo perform pale ni pamoja na Nikumbushe Wema Wako, ule ambao alifanyia cover Nandy, lakini pia kuna huo Sukari pia aliuperform, na wimbo wake wa Kama ambao aliurelease rasmi jana, ambapo nayo pia ni collab amefanya na bosi wake Harmonize. Kwa unaona kabisa mapokeo jinsi yalivyokuwepo, watu walimsikia, wengine walifurahishwa, wengine wakamponda. Niko hapa kukusomea baadhi ya comment ama mitazamo ya watu tofauti tofauti kuhusiana na performance yake, lakini pia hata kuna maoni mengi kutoka kwenye wimbo wa Kama ambao ameurelease rasmi siku ya jana. Kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua watu wamezungumza nini, akiwemo Diva na wakina Baba Levo na watu wengine tu wamezungumza vitu vingi sana kuhusiana na performance yake na mambo mengine kama hayo. Issue nzima utaipata hapa, lakini kabla sijaendelea mbele, tambua kwamba unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba umesubscribe channel hii, lakini pia umeturn on your notification bell kwa update mbalimbali za kijanja zitakuwa zinakufikia kwa urahisi zaidi endapo uta subscribe na kuturn on notification bell, lakini pia usahau ku like na ku share. Of course hii ni miongoni mwa habari ambazo zime make headline sana kuhusiana na Angel kuimba wimbo wa Zuchu. Unajua mtu hawezi kuimba kitu kama hamfuatilii yule mtu, unaona, au kama hajakipenda. Ina maana kitendo cha yeye kuimba ni kwamba yule ni kama role model wake. Huenda anamfuatilia sana, ndio maana ameperform ule wimbo wa Sukari. Sema performance yake ndio wengi sana haijawapendeza. Wanasahau kwamba Angel hii ni mara yake ya kwanza kufanya hiko kitu, na lazima uoga utakuwepo. Lakini pia ni yani tuseme ndo hivyo, labda mazoezi hakuwa nayo sana, and of course hata mara ya kwanza unafahamu Zuchu naye walianza kumpiga madongo sana, mara wewe unaimba taarabu, mara sijui nini, sauti yako sijui nini, wewe huwezi kukaa kwenye Bongo Flava. Yale yale waliokuwa wanampa Zuchu, wale wale ndio leo wanamsifia, na hao hao ambao wanamnanga huyu Anjella ndio hao hao baadaye watamsifia. Ngoja tuone. Anyway, ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya Kwenye baadhi ya comment, maoni ya wadau kuhusiana na performance yake na mapokeo na makaribisho kwa ujumla yalivyokuwa. Kuna huyu hapa Diva aliandika, nimesikia hiyo nyimbo, sio mbaya sana, sio nzuri sana, ya kawaida, ila uimbaji wa Anjella jana ule wa live, nasema ukweli, mi sio muongo bana, sana sana she needs to up her game, anahitaji vocal coach, this is music, this is business. Nakumbuka hata Nandy wakati anaanza alikuwa yani anaimba off kabisa, haeleweki, alikuwa balaa, sauti ilikuwa anaimba kama Ruby, she was Ruby copycat. Baadaye alijitafuta akajipata, now she's a magic. Na leo we all proud to her, yani mwanamuziki bora kabisa wa kike Tanzania. Hivyo lazima tuambiane ukweli ili tujenge. She was off jana, very off. Yani nimempenda, ndio maana nimesema, sijasema pembeni. Kwa muonekano wa maandalizi ya event natoa 1% kwenye mavazi alipendeza sana, kwenye uimbaji wa live big no. Humu she's kind of nailed here, but not that. Yani we don't want normal, we want magic. Come on, come on you the queen, show us what you got. We want more now, go get it. Kuimba is one thing, kuwa malkia is another. We want magic, we want more. Unaona, na vitu vingine kama hivyo. Mwambia imba, yani imba hadi tusisimke. That is how Konde Queen should be. She should be. Kaandika sio kitu gani hapa. Anyway, huko mwishoni akamalizia kusema she's needed to go big. Go big mama, or go home. Yani anazidi kumwambia kwamba anazidi kumaanisha kwamba anatakiwa mazoezi ili aweze kufanya vitu vingi vikubwa, anatakiwa kufanya vitu vingi vikubwa na mambo mengine kama hivyo. Kuwa malkia ni kitu kingine kabisa, unaona, yani kwamba kuimba is a one thing, kuwa malkia is another. Yani kwamba hapo umeshapewa queen, basi ufanye huo queen wako ili watu tuweze kuona kabisa kwamba ni queen. Kwa sababu tangu first time Harmonize alimpa jina la queen, na maana mtu hawezi kuwa queen tu hivi hivi, unaona. Hapa alimalizia kwa kusema all the best and hongera kwa kuingia kwenye sekta rasmi ya muziki Tanzania the women, hope to see you, naanza safari na ufunga mkanda, ukiambiwa usinune bali sikiza and fanyia kazi, make sure hawaongei, usiwape room ya kuongea, si tutasapoti kusupport as usual. Keep up baby girl, jana sijaposti, was wasted with bata zangu binafsi, leo will do one by one, so we'll post few from the event sending. Unaona, akasema said what I said na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapa ni kama maoni yake yeye mwenyewe Diva kwa upande wake kwamba amesikiliza vizuri nyimbo, sio mbaya, sio nzuri sana, kawaida, ila uimbaji wa live anasema ukweli kwamba yeye sio mwongo, anahitaji mazoezi, anahitaji vocal coach. This is music, this is a business. Akatolea mfano hata Nandy kipindi anaanza alikuwa hivyo hivyo kwamba alikuwa anamuiga Ruby, lakini baadaye akajitafuta akajipata, na mpaka sasa hivi tunaona tofauti kati ya Ruby na Nandy, na Nandy ndio miongoni mwa wanawake masuperstar ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania sasa hivi, sio uongo. Kwa hiyo hata yeye pia amempa big up kwa hiyo hatua, lakini anatakiwa mapambano zaidi. Anyway, kuna comment nyingine, watu baadhi, kama nimepita kwenye page ya J Maudako, kuna mtu aliposti, unaona? Yani ali screenshot comment za mtu akizungumzia performance yake, performance yake huyu Anjella, akasema jamani, mwacheni dada watu Anjella, hajamkosea mtu huyo, msitumie hasira za Harmonize kumkatisha tamaa. Kitendo cha yeye kuimba wimbo wa Zuchu tu, hata kama kaimba vibaya, kinaonyesha huyo ni role model wake. Tena wanawake, msikatishane tamaa, mwanzo ni mgumu, lakini huyo dada ana kipaji kizuri tu. Kama mtaitana masuperstar women, basi ni bora tumsupport Anjella ili kuwe na wanawake wengi kwenye industry ya muziki. Kwa upande wake alifanya kama kumtetea, na ni kweli baada ya Anjella kuperform ile wimbo wa Sukari tofauti na kiwango, yani chini ya kiwango, watu walianza oh, unaharibu wimbo wa watu, sijui nini na nini na mambo mengine kama hayo. Sasa yeye kwa upande wake amemtetea kwamba tuacheni majungu na mambo mengine kama hayo. Sasa baada ya Jay Maudaku kureposti, watu wengi sana wametoa comment, unaona. Mwingine alicomment akasema, ila binadamu mbona Zuchu alivyoanza alikuwa hajui kuimba, tena live ndo kabisa hawezi, ila tulimpokea na sasa anafanya vizuri. Mwacheni Anjella wa watu, kaa amejitahidi, suni mtasikia kwenye bomba. Huyu mwingine akasema ni kweli, ila wanawake tuna kawivu fulani ka asili, yaani huwa hatupendi kuona mwenzetu anawini. Huyu hapa akasema kwamba kwa nini aimbe Sukari sasa jamani. Huyu mwingine akasema mkiacha unafiki na utimu, Anjella kitu kingine bana. Huyu mwingine akasema Huyu mwingine akasema kama mtu hajui mtamlazimisha au mna maana ipi? Mwingine akasema wanawake kwa kuvunjana moyo na wajua. Mwanamke akikusupport muangalie mara mbili. Wamejaa wivu, visasi, roho mbaya na vinyongo. Yaani hata katika business zangu wanaonirudishia nyuma ni wanawake. Huyu mwingine akasema sasa tusapoti mtu asiyejua, tunamuonea huruma, atavutishwa mibangi awe anashinda swimming pool, Konde Gang awe anaogelea. Jamani. Anyway, huyu mwingine akasema kwanza asikate tamaa. Zuchu mwenyewe alikuwa anapondwa kiivo, yani anaimba taarabu, kwa hata yeye atafika mahala tutakubali upepo wake. Huyo anasema hakuna msanii hapo, kuanzia muonekano, kibonge ana sura mbaya ambayo sio ya kisanii kabisa, hajui kuimba live huyo ni sijajua haimaanisha kitu gani, lakini ndio hivyo anaendelea kumponda. Huyu mwingine akasema kama kuna sijui ni kidada hapo, sijui kimecomment sura mbaya. Akasema sisi wote ni mfano wa Mungu. Huyu mwingine akasema huyu dada kaongea point sana, mwambieni anitumie account number chap. Of course ni huyu dada ambaye alimtetea. Huyu hapa anasema Mwenyezi Mungu atamsimamia, atafika mbali. Mwingine akasema hata kama ni role model hapana, najitoa. Huyu hapa akasema kwa nini tusiseme ukweli, hajui, yani ile hajui sasa kaiandika kwa herufi kubwa. Alikuwa kijumbe hapa kwa anyway. Huyu mwingine akasema wapo wanaosema ukweli na wapo wanaochukia, different. Unaona? Huyu akasema wanawake hatupendani kiukweli, tumejaa majungu. Kipindi kile Zuchu naye aliambiwa hajui anaimba taarab, sasa hivi kiko wapi? Kila mtu anaimba sukari. Of course. Huyu mwingine akasema mbona hajaimba vibaya, sauti na ndo ilikuwa chini ila kaimba poa tu. Mwingine akasema kwamba nyie mnakomaa kumpambanisha na Zuchu ndio mnaojenga chuki kwa waja. Acheni kila mtu atembee na nyota yake, kozi hawawezi kuwa sawa hata siku moja. I see comment nyingi mno. Huyu hapa anasema sasa unapokuwa maarufu yani ujue kuna kusakamwa na kuna kusifiwa. That is a price you pay. Sasa yeye akitaka afike mbali na akomae zaidi anahitaji haters, na kama anafikiri chuki zao atazichukulia kama challenge tu kwenye mziki wake. Hata Zuchu alikuwa hivyo hivyo, hawezi kupendwa na kila mtu, yeye sio hela. Mwingine akasema shida kaimba wimbo mzuri vibaya. Huyu mwingine akasema hata Mondi mwenyewe hajui kuimba live, tukasemee wapi? Waende zao. Zuchu mwenyewe pia hajui, Ruby ndo mkali wa kuimba live of course. Huyu akasema kwamba huyu hapa akasema huyu anajua sana kuimba, ila shida watu wengi hawaelewi mambo ya mziki. Ule wimbo aliimba vizuri, sema walimpigia kia chini. Sasa wakati Zuchu anaimba kia juu tena ni wimbo wake, hivi anauelewa zaidi. Sisi waimbaji tunajua, hata mpiga kinanda kizingua wanaingiza na kia chini na mambo mengine kama hayo alizungumza. Comment nyingi jamani. Ui, siwezi kuzipitia zote, unaona, lakini issue ndo hiyo kwamba kila mmoja anaanza kusema kweli kabisa tumwache, kwa sababu hakuna hata mbuyu ulianza kama mchicha, kwa maana ya kwamba live performance unajua ni tofauti na kitu kingine. Live performance uisikie tu hivi hivi, yani kwamba afu yeye ni kwa mara ya kwanza mbele ya mastaa wakubwa, kwa kitu kama hicho uoga na mambo mengine lazima yawepo. Lakini wengine wanasema aliimba vizuri, tatizo tu key aliyoimbia ni ya chini, kwa hiyo akashindwa kupanchi vizuri, akajikuta naimba bass na mambo mengine kama hayo. Wataalamu wa kuimba ndo wamesema hivyo, lakini all in all watu wanasema tumuache kama alivyo, yani aachwe, kwa sababu hata Zuchu alivyoanza watu walimponda sana, lakini mpaka sasa hivi wanamnyoshia mikono, kila sehemu sukari inaimbwa. Kwa hiyo hata yeye pia ipo siku atatoboa, asikate tamaa. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kama ulisikia ile clip ambayo alikuwa anaimba Sukari ya Zuchu, lakini na performance yake nzima, lakini pia hata wimbo wa Kama umepata kusikia au kama bado haujausikia, basi utaenda kwenye YouTube channel yake Anjella ameuupload pale, lakini upo hata kwenye Audiomack na platform nyingine umeshawekwa. Kwa hiyo kazi kwako tu kwenda kucheki na mambo mengine kama hivyo, then you drop comment yako uniambie kwamba uwezo wake Anjella uko vipi, utamponda ama utamsifia? Comment yako ni ya muhimu na kutakia wakati mwema.